Nitaimba milele pendo lake Yesu. Tu watoto wake yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii. Amina.
Basi tupige magoti tu. Mfalme wa amani unayeketi mahali pa siri juu mbinguni palipoinuka, umejaa heshima, sifa, mamlaka, nguvu na utawala, jina lako litukuzwe. Asante tena kutufanya kwa watoto wako asubuhi ya leo. Tumesogea chini ya miguu yako ili kusikia neno lako. Kutana nasi, samehe dhambi zetu. Kila changamoto waliokuja nao watoto wako, kama zilivyo ahadi zako takatifu, ya kwamba kila atakayesogea kukwea kwenda Yerusalemu kwa ajili ya kukuabudu kwa sikukuu ya vibanda, mvua itanyesha kwao. Nyesha mvua ya mibaraka katika kutano hilo, na mtumishi wako atakaposimama, fungua masikio yetu ya kiroho Yesu, tukasikie. Tumike kama picha, mzungumzaji mkuu kawe ni wewe. Asante tena Mfalme, kwa sababu umesikia na utatenda. Bariki pia hata ibada za watoto wetu, tunaomba kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Asanteni sana watu wa Mungu. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha nyote katika kipindi hiki tena cha ibada. Bwana atubariki sote. Napenda kutoa utaratibu mambo kwaya ambazo zitahusika. Wageni wetu kutoka Dar es Salaam watatuletea wimbo wakati wa kumkaribisha mhudumu wa leo. Ukanda wa Dhahabu watatupatia wimbo wakati wa wito, na wakati wa kutoka Anita atatupatia wimbo. Lakini baada ya kusema hayo, nitoe pole kwa mshiriki mwenzetu ambaye amepatwa na msiba. Bwana aweze kumtunza, mpatie amani moyoni. Utambulisho.
Mdogo. Mungu aliona ule unyenyekevu akatimiza ahadi yake. Wanaojishusha atawafanyaje?
Atawakuza.
Atawapandisha. Wanaojipandisha atawashusha. Kisa cha kuzaliwa kwa Daudi hakielezwi zaidi katika Biblia, lakini katika Talmud Daudi anafafanuliwa na kuelezwa kwamba ni mtoto wa mwisho wa Yese aliyezaliwa na mama yake alikuwa akiitwa Nitzevet. Inaonekana Daudi alipatikana kutokana na familia ambayo baba na mama waliingia mgogoro. Yese akiwa na mke wake Nitzevet waliishi maisha baada ya kuzaa watoto saba, mkubwa wao wa kwanza akiwa Eliabu. Wakafarakana Yese na mke wake, na kukawa na ugomvi mkubwa kiasi kwamba Yese akamlaani mkewe kwamba hutazaa tena. Na Daudi aliwahi kufanya hilo tendo la laana kwa mke wake pale Daudi alipocheza, alafu mke wake akasema mfalme amekuwa kama baradhuri. Sasa kwa jamii za Kiyahudi ulikuwa ukishindana na mmeo, ana uwezo wa kukulaani na usizae tena, sio kwa sababu ana imani sana, ila laana ile iliambatana na kutengana malazi. Mnatengana vyumba, kwa hiyo laana yake lazima itashika, maana hamtalala. Kwa hiyo itatafsirika kwamba laana yake imeshika, hautazaa. Lakini hutazaa kwa sababu ni kweli alilaani, lakini pia hamtashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo Yese alipofarakana na mke wake Nitzevet, wakatengana malazi kwa muda mrefu.
Historia inaonyesha walipotengana wakafarakana, maisha yakaenda. Baada ya muda, wanaume wengi wana changamoto. Saikolojia inaonyesha wanaume wana kiwango kikubwa cha eros kuliko wanawake. Wana hisia za mlipuko. Kwa hiyo wao ni wagumu kuvumilia. Siku zilipokwenda, Yese akaona ni ngumu sana kuishi bila kula daku. Hayo ni maneno ya kichungaji. Yese akatengeneza mazingira ya kuanzisha mahusiano mapya na kijakazi wa nyumbani.
Kama maga
Wakatengeneza mahusiano ya kanoga, wakaahidiana ahadi kadhaa.
muonyeshe na
Siku moja yule kijakazi akaenda akamsimulia Nitzevet maelezo yote ya kile Yese alichoanza. Akamsimulia, mama, naomba niwe wazi kwako, mzee amekuja na ananishawishi sana muda wote, anataka niwe naye katika mahusiano. Mimi naogopa, nimeona nikuweke wazi ufahamu, maana jambo hili linaweza kuja kufahamika. Sasa mke wa Yese, kwa maana ya mama yao sasa, akamwambia, amekueleza yote hayo? Ndiyo. Akamwambia, sasa uje tuweke dili vizuri. Mama akakaa na kijakazi wake wakakubaliana.
giza
Mama akamwambia, muahidi siku fulani kwamba aje alale kwenye chumba chako,
nakutumia ngapi?
alafu tutakachokifanya tutabadilishana. Yakifika masaa ya usiku mimi nitakuja chumba chako, wewe utarudi changu.
Unaitwaje?
Kwa hiyo akampatia siku za mbele kidogo, alafu yule dada akaanza kumpa kama tuition huyu mama. So unajua mama wa kizamani hata muondoko sio kama wa kisasa. Kwa hiyo yule dada akaanza kumfundisha, hiyo siku mama ikifika hata kutembea utembee hivi ili uonekane kama mimi. Nadhani akamnunulia na vile vibanio ili pia mazingira yote yaonyeshe kama ni binti wa kazi. Akamnunulia marashi kama ya kwake. Kwa hiyo mama akavaa na mavazi ya kibinti kama ya kijakazi. Wakapeana tuition na maelekezo, wakafundishana. Mama akashika akafuzu. Siku ilipofika, Yese anaona masaa hayaendi na hajui kwamba kuna mpango umeshatengenezwa kwenye familia. Jua likazama. Mzee Yese akatinga kwenye chumba cha binti, anaamini ni chumba cha binti.
Nani?
Alipoingia akapokelewa na marashi ya binti, akaamini ni yeye asilimia mia ngapi?
Si ndio leo alikuja kwenye makambi ya Masumbwe na muda wa
Mama ameigiza mpaka sauti.
tayari.
Maisha yakaenda usiku ule, Yese akalala na kijakazi mpaka akamaliza mambo yake yote akijua ni kijakazi.
Chukua simu. Chukua namba yake.
Shauri yako unayependa kula daku gizani.
Mm. Mm. Mm.
Na sijajua alikuwa na haraka kiasi gani. Nikakumbuka tukio hili nikalifananisha na tukio la Yuda katika kitabu cha Mwanzo 38. Unajua Yuda naye alifiwa mke wake. Alipofiwa mke wake, kijana wake mkubwa akafa, binti akarithiwa na kijana anayefuata, kijana naye akafa. Kwa hiyo Yuda akabakiza kijana mdogo anaitwa Shela. Yule dada akataka aolewe na yule mdogo. Yuda akaona huyu binti ana mkosi, maana anafiwa mno na waume. Akakaokoa ka kijana kake kadogo kwa kumdanganya hivi, haka bado ni kadogo, subiri kakue katakuoa. Akamshawishi yule dada kwamba ukute umerudi nyumbani kwenu. Anaitwa Tamari. Mwanzo 38. Tamari akaishi kwao, akaona kijana Shela anakuwa mtu mzima ila hasemeshwi. Siku moja Tamari akasikia kwamba baba mkwe wako Yuda anateremka maeneo ya Timna na kukata manyoya ya kondoo zake. Yule dada akasema okay, leo ama zake ama si amenidanganya kwamba kijana atanioa, sasa amekuwa wala hanisemeshi, leo nitamnyoosha. Maandiko yanasema Tamari akavua mavazi ya ujane, akavaa mavazi ya kikahaba, akaenda mahala fulani akajificha. Wakati wa kagiza giza, Yuda akapita. Alipopita Yuda akamuona yule dada, akajua ni kahaba. Akaenda kwake akamshawishi, niruhusu niingie kwako. Maandiko yanasema hivi, Yule dada akamwambia, utanipa nini? Yuda akasema, nitakuhonga mbuzi. Hivi mnanielewa? Amekaa kikao na familia, wamemruhusu kuchukua mbuzi. Nyinyi mnaohonga mali za familia mshindwe kwa jina la Yesu. Yule dada akamwambia, sasa nyinyi wanaume ni wajanja, unaniahidi mbuzi lakini haunaye hapa, unaweka rehani kitu gani ili ukienda usinidhulumu? Yuda akafunguka akamwambia, sema wewe nikupe kitu gani? Kadada akamwambia, niachie pete yako na kamba na muhuri. Sasa unajua pete za wakati ule zilikuwa na utambulisho. Pete yangu ina utambulisho wa jina langu. Yuda akatoa mpaka na fimbo ambayo sio alikuwa anatembelea. Yaani kuna watu kwenye hayo mambo na uzee unaisha. Maandiko yanasema akaingia kwake akalala naye na hakujua kwamba amelala na mkamwana. Yaani sijajua, sijui, yaani haya mambo sio yanapofusha. Yuda akaondoka. Kesho yake akamtuma rafiki yake mmoja anaitwa Mwadurami. Akamwambia, bana, jana nilifanya tukio mahala fulani. Sasa kuna dada nilimwachia vitu vyangu, nenda na huyu mbuzi umpelekee ili akakupe vitu vyangu uje navyo. Kuna mengine ni majinga hapa duniani, wenzao wanafaidi, yeye anatumwa. Bana, jitahidi, nitakuangalizia ya soda, utaumwa mbwa, shauri yako. Maandiko yanasema Mwadurami alipokwenda akafika pale, hakumkuta kahaba yoyote. Akauliza majirani, bana, kuna kahaba? Wakamwambia hapa hamna kahaba, hajawahi kuwepo kahaba. Yule alikuwa ameenda kwa jambo maalum, kwa kazi maalum na ameimaliza. Mwadurami akarudi na mbuzi wake. Ningekuwa mimi hata ningechinja nikamdanganya amechukua. Mwadurami akarudisha mbuzi tena nyumbani. Sasa Yuda akasema, aise, hujamuona? Mungu aepushe mbali hivyo vitu vichukuliwe na mtu salama. Sasa siku zikaenda, siku zikaenda, Yuda akasikia kwamba mkamwana wake ana mimba haramu. Maana inajulikana alishafiwa na mume, na kwa Wayahudi kitendo hicho ni kibaya. Yuda akaambiwa ana mimba, mtoweni nje apigwe mawe. Maana yeye mpaka hapo hajui kama alilala naye. Yeye anajua alikuwa kahaba. Kale kama mama kakatolewa nje, kalipotolewa nje kapigwe mawe, kakanyosha mkono kakasema, samahani, mimi sikatai kupigwa mawe, ila naomba mumjue kwanza mwenye mimba hii. Kakatoa ile pete na ile fimbo na ile kamba, kakasema vitu hivi hapa mpelekeni baba mkwe, akivitambua muje mniue.
Oho.
Hey. Alipopelekewa Yuda akavikiri vile vitu akasema ni vyangu. Unadhani hapo anasema tena apigwe mawe? Ni rahisi sana kusota dhambi za wengine ukasahau zako.
Mm. Mm. Mm.
Mzinzi aliyeokoka anahisi hakuonekana, anaelekeza mzinzi mwenzie apigwe mawe, ila walizini siku moja pamoja. Wajita wanasema eyakurutara eseke ya munyungu.
Eh. Ya kurutara.
Yaani samaki wa kwenye uchanja aliyeanikwa anamcheka anayetokota kwenye chungu. Oh, amekupika, oh. Kumbe na yeye hajui kwamba anakaushwa, naye akafanyeje?
Ah. Eh.
Si wote mnaelewa kisa kilichofuata. Sasa Yese akafanya tukio na kijakazi wake na akaamini amelala na kijakazi, kumbe ni mke wake. Siku zikaenda, mke wa Yese akaonekana ana mimba. Yeye Yese hakujua kabisa kwamba alilala na mke wake. Akaambiwa na watu, kwani huoni mke wako ana mimba? Yese akasema kwa utaratibu wetu apigwe mawe. Mke wake akafanya kitu kama kile alichofanya Tamari. Akasema, naomba kabla mjaniua mjue mwenye mimba hii. Yese anapokuja kushangaa na vielelezo vipo, ndipo anashangaa, nililala na wewe? Ndiyo.
Na mimi nataka nikwambie, unapoacha mke wako unalala na mwingine, unachohangaikia ni kile kile. Na mpaka hapo Yesu ungemuuliza alikuwa mzuri? Ah, ni mzuri sana. Kumbe ni mke wake yule yule. Kwani unadhani shetani anafanya nini? Kwani kwenye uumbaji Mwanzo 1:26 Biblia inasemaje? Na tumfanye mtu kwa mfano, kwa sura. Kwani nyoka anapomdanganya Hawa anamwambiaje? Eti Mungu amesema msile. Mungu anajua mkila mtafanana naye. Kwani hawafanani na Mungu? Eti Eva naye akataka wafanane na Mungu, akasahau wanafananaga siku zote. Hakunaga jipya sana hapo. Yesu akagundua ile mimba ya yule mama ni ya kwake, na sasa alikuwa alishamchukia, atafanyaje? Historia inaonyesha akamchukia zaidi, akamchukia na mtoto. Yese akakataa kumuita Daudi jina, na wanasema ndiyo maana jina Daudi hulioni kwingine kokote, linaanza na yeye Daudi peke yake, hakuna Daudi mwingine kabla yake. Ilikuwa ni kosa Kiyahudi, alitakiwa apewe jina la mojawapo ya watangulizi wa ukoo. Kwa hiyo jina Daudi alipewa na mama yake, na ndio maana unashangaa zikitajwa koo, Daudi naye anatajwa kama ukoo wake independent unaojitegemea, kana kwamba hakuwa na wafuasi wake. Kwa hiyo ikabidi mama ampatie Daudi jina. Baba amemzira kwa sababu hakutegemea kama mtoto huyu tena angekuwa ni wake, akamchukia Daudi. Kwa Daudi akawa ni mtoto ambaye anakulia katika familia yenye mafanikio makubwa, ina mali nyingi, ila watoto saba wanapendwa, yeye peke yake hathaminiwi. Unaposema unakwenda na familia yako, hii familia ni kweli unaipenda kwa usawa? Hauwagawi watoto ulionao kwa sababu ya hadhi walizonazo. Angalia vizuri familia yako. Una watoto sita, mmoja ni mlemavu, unawatendea kwa usawa? Una watoto wanne, mmoja mwalimu, mwingine daktari, mwingine sumbantare wanzengo. Unapopata nafasi unawatembelea kwa usawa? Wako wazazi akitembelea wale watoto waliofanikiwa anaweza kulala hata wiki mbili, alafu wenye maisha yale ya kawaida anapita tu asubuhi, hanywi hata chai, anasema nawahi juma la uamsho. Alipokuwa kwa wale wenye fedha alikuwa hana haraka, maana anajua kuna chakula kizuri, kuna malazi mazuri. Na mimi wachungaji niwaambie, Mungu atusaidie, hata washiriki hao tuwahudumie kwa usawa.
Mm. Mm. Mm.
Ukishusha ombi la baraka refu kwa mwenye hela na kwa maskini lishushe.
Mm.
Familia yako unaichukua kwa usawa kiasi gani? Kile kikundi ulichokabidhiwa unakitendea kwa usawa kwa kiasi gani? Hauna namna fulani ya kuwagawa watoto na kuwabagua kwa hadhi zao. Ni kwa namna gani unaishi nao vizuri? Mimi mwaka fulani nikiwa form 5 na form 6 nikahamia mahala fulani. Sasa nikapenda kwenda kwenye kanisa fulani, walikuwa wanaimba vizuri na mimi ni mpenzi wa kuimba. Nikaenda nikachangamana nao. Niliishia siku moja na sikurudi tena. Kama mnavyojua kwenye mazoezi, tena nilikuwa nimeitwa tu na jamaa yangu mmoja tunafahamiana, tukaenda. Tukaanza zoezi zoezi, tukapigishwa zoezi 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 kwenye kwaya fulani, sitaitaja, ila pale Mwanza. Sasa mwalimu akaanza zile za mazoezi ya sauti na nini, baadaye wakaingia kwenye nyimbo. Sasa mimi ni mgeni, nyimbo sijui, kwa hiyo kukosea kosea ni kawaida. Nikasikia mwalimu anasema kuna watu hapa mnaimba kama ng'ombe hapa. Kama huna karama ya kuimba sio lazima uimbe. Akili ikaniambia bila shaka ng'ombe ni mimi. Utafanyaje? Ikabidi niache, kachana nayo kabisa. Nikaanza kuhamia kanisa jingine la mbali, nikafika kule nikaanza maisha nao ya kwaya, wakanipenda tukaishi.
Tukatengeneza mziki, maisha yakaenda, siku zimesonga. Nimekuwa mchungaji. Nakumbuka ikiwa 2015 nikatumwa kupeleka semina ya mziki kwenye kanisa hilo la yule mwalimu.
Mm. Mm.
Siku ya kwanza tukaanza watu wachache, ya pili ilipofika Jumatano, yule yule mwalimu nikamkumbuka aliyeniita ng'ombe, akaja ananing'oneza, "Pastor, naweza kupata flash ya nondo hizo?" Hivi mnanielewa vizuri? Nataka nikwambie, watendee watu kwa usawa, maisha yanabadilika.
Amen. Amen.
Wewe ambaye ni mwalimu unafundisha watoto wako chekechea, wako shule ya msingi, watendee kwa adabu, kwa sababu hapa unashughulika na watu ambao ukistaafu watasaini cheki yako.
Mm.
Ukiwatendea vibaya wakakukumbuka, utakuwa unashangaa wenzio wanapita wanasainiwa, wewe unaambiwa njoo mwezi ujao. Naogopa sana ukikakuta kana miwani halafu kana kuangalizia huku juu. Watendee watu kwa usawa. Ukifanikiwa kuwa na familia kama Yese, watendee kwa usawa hata Daudi, maana mwisho hujui Daudi atakuwa nani.
Mm. Amina. Amina.
Yese akamchukia sana Daudi machukio makubwa, akamtendea kitendo cha ajabu. Yese anamchukulia Daudi kana kwamba sio mtoto wake. Samueli wa kwanza sura ya 16. Samueli wa kwanza 16. Inafika mahara Mungu akiwa amechukizwa na Sauli, anamtuma Samueli aende kwenye nyumba ya Yese akampake mafuta kijana mmoja wa Yese aje awe mfalme. Anzia mstari wa kwanza, Samueli wa kwanza 16.
Neno la Bwana linasema, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli,
Ndiyo. Akamwambiaje? Hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli?
ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta,
Ijaze pembe yako mafuta uende,
uende, nami nitakupeleka kwa Yese
nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu,
Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanao.
maana nimejipatia mfalme miongoni mwa wanawake.
Samueli akasema, nawezaje kwenda?
Ndiyo. Nawezaje kwenda?
Sauli akipata habari ataniua.
Sauli akipata habari ataniua.
Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu.
Akasemaje? Chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Niwaulize, Mungu anamfundisha Samueli uongo? Je, kuna uongo mtakatifu?
Hapo sasa
Samueli kinachompeleka ni nini?
kumpaka Daudi.
Sikumtia mafuta mtu awe mfalme.
Eh,
Mungu anamwambia ukikutana na Sauli umwambieje?
naenda kutoa dhabihu.
Naenda kumtolea Bwana Kwa hiyo amejibebesha kaandama kageresha.
Dhabihu.
Hiyo sio mada yangu, mtaijadili wenyewe. Endelea msomaji.
Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu,
Ukamuite Yese aje kwenye dhabihu,
nami nitakuonyesha utakayoyatenda,
nami nitakuonyesha utakayoyatenda.
nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako.
Utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako.
Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu.
Ndiyo. Akaenda Bethlehemu.
Wakaja wazee wa mji kumlaki, wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani?
Ndiyo. Wakitetemeka. Ndiyo. Umekuja kwa amani?
Naye akasema, naam, kwa amani.
Naam, nimekuja kwa amani.
Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu.
Ndiyo.
Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu.
Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu.
Akawatakasa Yese na wanawe,
Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu.
akawaita kwenye dhabihu. Ikawa alipokuja, alimtazama Eliabu akasema,
Ndiyo. Akamtazama Eliabu.
yakini Masihi.
Yeye Samueli akasema, nahisi huyu atakuwa ndiye Masihi, maana ana umbo kubwa. Endelea.
Lakini Bwana akamwambia Samueli,
Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, mimi nimemkataa.
usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo,
Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo.
maana wanadamu huitazama sura ya nje,
Wanadamu hutazama sura ya mtu,
Bali Bwana hutazama moyo.
Bali Bwana hutazama nini?
Moyo.
Moyo. Hebu ishi hapo kwanza. Familia inayosafiri kwenda mbinguni itawajibika kufuata kanuni ya Mungu ya kuwatazama watu. Haitawathamini kwa sababu wana hela, haitawathamini kwa sababu wana elimu, itawathamini kwa sababu ni wana wa Mungu.
Amina.
Endelea msomaji.
Fungu la 8.
Fungu la 8.
Ndipo Yese akamwita Abinadabu,
Yese alipoona Eliabu amekataliwa, akamwita Abinadabu kwa maana ya mtoto wa pili kwa ukubwa,
akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu.
akampitisha mbele ya Samueli, akasema huyu naye Bwana amekataa.
Ndipo Yese akampitisha Shama,
Akampitisha Shama yule watatu, naye akasema hata huyu naye Bwana hakumchagua.
naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli.
Yese akapitisha watoto wengine tena wanne.
Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa.
Samueli akamwambia Yese, hata hawa wanne Bwana hajawachagua, kwa hiyo saba wote amewakataa.
Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa?
Samueli akamwambia Yese, hilo swali lilikuwa kama mshale kwenye moyo wa Yese. Hawa ndio watoto wako wote? Kumbuka tulikoanzia. Yese akajibuje?
Naye akasema, amesalia mdogo wao,
Akasema amesalia mdogo wao. Yaani hasemi amebakia mwanangu mmoja, anasema amebaki mdogo wao.
na tazama anawachunga kondoo.
Hebu ishi hapo. Kwa sababu ya chuki ya Yese alimfanyia Daudi makosa mawili matatu. Moja, alikataa kumpa jina. Pili, akijua kabisa ni mwanaye mdogo, akampa kazi ambayo kwa Wayahudi ilifanywa na vijana wakubwa. Usingeweza kuchukua mtoto mdogo ukampeleka porini kuchunga ng'ombe. Wachambuzi wa maandiko wanasema Yesu alifanya hivyo kwa makusudi ili ikiwezekana araruliwe porini afe, amnyooshe. Ukitaka ujue wanaochungaga ng'ombe kwa Wayahudi ni wakubwa, utasoma kwa muda wako kitabu cha Mwanzo sura ya 37. Yusufu akiwa mdogo ana miaka 17 anatumwa, anaambiwa nenda porini kawaone ndugu zako kina Rubeni. Wakubwa ndio wanaochungaga ng'ombe, sio wadogo. Lakini Yese kwa makusudi, kwa sababu hampendi Daudi, akaamua amweke mbele ili katika kuchunga mifugo ashambuliwe afe, ili Yese apate amani. Kwa jambo la kwanza alimnyima jina. Jambo la pili anamuweka kwenye mashambulio ya wanyama kwa kumchungisha mifugo ili amnyooshe. Jambo la tatu, akiambiwa ita wanao, Daudi hamuiti mpaka alazimishwe. Samueli alimwambiaje? Soma mpaka 12.
Nasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo.
Ndiyo. Amesalia mdogo wao na tazama anachunga kondoo.
Basi Samueli akamwambia Yese,
Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete,
tuma watu wamlete, kwa
kwa sababu hatutakaa chini mpaka aje.
sababu hatutaketi hata atakapokuja huyu. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao.
Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao.
Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza.
Alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza.
Bwana akasema, ondoka umtie mafuta,
Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, huyu ndiye.
maana huyu ndiye.
Bwana Yesu asifiwe. Aliyenyimwa jina ndiye aliyechaguliwa. Asiyependwa na baba mpaka anatumwa porini ndiye. Haumhesabu kama mwanao, ila ndiye. Na mimi nataka nikwambie mshiriki ulioko hapa, kwenye hii safari hutaenda ng'o mpaka utakapomkiri Daudi ni mwanao. Na Samueli anasema hatukai chini mpaka aje, mpaka ukiri naye ni mwanao wa 8, ndipo tutakaa chini. Chuki, fitina. Tunawagredi watoto kwa sababu ya hali zao. Anayefanya vizuri darasani anapata A, unampenda sana, unamvalisha vizuri.
Wanaoferi wakashindwa, unawatendea mabaya na wanasikia unachowanenea. Nyinyi watoto kichwa kama kenge, akili yako nzito, hamuoni kaka yenu. Hivi wewe tukiamua na sisi tumwambie Mungu atuonyeshe mitihani yako ya tangu chekechea, wewe ulifanyaje? Wazee wengi mkisha kuwa umri ukienda, mnatuona vijana sisi mbinguni hatukanyagi, kana kwamba funguo za mbinguni mnazo nyinyi. Vijana mweleweki, wahuni, makahaba. Wewe tukimwomba Mungu sasa hivi hapa arudishe nyuma miaka 30 ya ujana wako, ulikuwaje? Hutajificha? Unajua wengine hapa mnajifanya tu ni watakatifu, nguvu zimeisha tu, hamna pa kwenda. Sasa utakimbilia wapi zaidi ya msalabani? Na mpaka hapo kusema hivyo sina maana kwamba ni wanyang'anye nguvu ya kutuonya. Mtuonye lakini mtunze maneno. Hata nyinyi kuna neema iliwabeba tu.
Amen. Amen.
Kuna tofauti kati ya kuzeeka na kuwa mtakatifu. Hata wewe hapa moyoni unasema ila pastor ni kama unanisema mimi kabisa kabisa. Hata wewe unajua. Neema iliyombeba Daudi kijana mdogo, yule Mungu wa Daudi aliyemkubali akawakataa kina Yoabu, ndiye Mungu wa leo. Hautakaa chini mpaka utakapomkiri Daudi ni mwanao. Hautasafiri katika hii safari ya mbinguni mpaka utakapowaona wanadamu wote ni wa thamani machoni pako. Unapata wapi dhamana ya kuwa gredi mpaka wakatie tamaa? Sasa mtazame Mungu alivyo ajabu. Alipokakataa akakatuma porini kaende. Utasoma kwa muda wako kalipomsomea Sauli CV yake. Kakamwambia, mimi mtumwa wako nilipokuwa nikichunga kondoo, alikuja dubu anataka kula, anataka kumla mbuzi. Anasema mimi mtumwa wako nilimshika. Hivi mnaiona hiyo CV? Nikampasua vipande vingapi? Ni kama kanamwambia unasemaje kwa hilo? Yeye Sauli alishaua hata nyoka. Si hamna kitu. Kakamwambia siku moja alikuja simba anataka kumrukia kondoo, nikashika ndevu zake. Hivi mnamjua simba? Kakashika ndevu za simba, kakaua simba kwa mikono. Halafu kanamuuliza Sauli, atapewa nini atakayemuua Goliath? Bwana Yesu asifiwe. Tuishie hapa kwa hoja hii. Kuna makundi mawili tu katika safari tulionayo. Kuna kundi la Yese na kuna kundi la Daudi. Ukipata nafasi ya kuwa Yese, kuiongoza familia fulani uliokabidhiwa, huenda ni kanisa, huenda ni jamii, huenda ni watoto, huenda ni familia yako, kama familia ya watoto uliowazaa. Kama una nafasi ya kuwa Yese, wathamini watoto wako wote. Ila nikutie moyo, kama wewe ni miongoni mwa kina Daudi ambaye unahisi umekataliwa kabisa, Yese siye mwenye neno la mwisho kwako. Yuko Mungu atatamka neno. Na Mungu akiamua kulitamka hilo neno, hata Yese atanyoosha mikono mpaka atashuhudia unatiwa mafuta kwa macho yake mawili. Simama. Yesu unipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, Bandarini, wokoe moyo wangu. Ngome nyingine, ngome nyingine sina, nategemea kwako. Usinitupe Bwana, nipe neema yako. Ninakuamini mwenye kuniwezesha shariwa nikiingia vitani wanitosha. Bwana umeniosha, Bwana umeniosha moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana kwako. Kwako Bwana naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana, bubujika daima. Kuna kisa nilisimuliwa na mwinjilisti mmoja mashuhuri sana hapa NGBF. Akasema siku moja akiwa katika mahubiri, yeye alikuwa anashughulika na hotuba, alafu alikuwa na mwinjilisti mmoja kipofu anashughulika na masomo ya familia. Sasa yule mwinjilisti alikuwa akiwa na tabia ya kusimama kwenye mimbari kama hapa. Yule wa kaya na familia anakuwa nyuma ya mimbari akimwombea, ila ni kipofu. Sasa alipochemka sana, akahubiri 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 hotuba, mwisho akasema naruhusu maswali, walio na maswali na mimi nitayajibu hapa moja kwa moja. Akijiamini sana, muuliza swali wa kwanza akauliza swali ambalo hakukumbuka fungu la Biblia hata moja. Akiwa katika kutapatapa ajibu nini, na aliruhusu maswali, yule kipofu pale nyuma akamwambia Yohana 8:13. Alafu akamwambia msomaji soma Yohana 8:13. Baadaye alipomaliza kulijibu kwa mbwembwe, akaja muuliza swali mwingine, akagundua hana fungu tena. Kipofu akamwambia waraka wa kwanza wa Petro 1:19 mpaka 22.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:19 mpaka 22, msomaji anasoma. Mwisho walipotoka pale watu mamia wakabatizwa. Nani alichangia hawa watu kubatizwa? Watu wanajua kama ni kipofu alitaja yale mafungu. Unaweza kujiona una macho yote ukadhani vipofu hawana kazi duniani. Wana msaada mkubwa sana. Unaweza kujiona una likifua lirefu kama Eliabu, umepanda juu mpaka dunia inaisha, hujawahi kuua hata panya. Ila Daudi mdogo alishaua simba na dubu. Familia ya kanisa la hapa Miembeni, nataka niwaambie, kama mnataka tusafiri kwenda Kanani, msiwabague watu kwa hali zao. Na nyinyi mnaoongozwa kama wanafamilia, hata kama utapitia wakati mgumu kama Daudi unanyanyaswa, usimkane baba, ni baba yako. Ila yuko Mungu atakuinua. Subiri saa ya Mungu atakapokuinua, nataka nikwambie, hata kurudisha kwenye mji wa Yese, atakupeleka ikulu yako mwenyewe. Kazi hii itamalizwa na familia iliyoungana, sio iliyogawanyika. Kama unatamani Pastor Yeronimo anapokwenda kutuombea, unahisi una kitu moyoni kuhusiana na mada hii. Huenda unajiona kwenye nafasi ya Daudi au unajiona kwenye nafasi ya Yese, unatamani Mungu akusamehe, umewatendea watoto wako vibaya. Sogea tunapoomba. Wewe na moyo wako ukusukume, na ombi hili lichukue litoshe kutengeneza toba na badiliko maishani mwako tunaposafiri kwenda Kanani ya mbinguni. Karibu Pastor. Nitwae hivi nilivyo, umemwaga nawe ulivyoniita Bwana Yesu sasa naja. Karibu Pastor.
Baba yetu, muumbaji wetu uliye mwaminifu sana, wote tuliosimama hapa tunakiri kwamba tuko hapa kwa sababu Bwana umetupenda. Tuko hapa kwa sababu ya rehema zako. Hata tukusema neno lako, kuimba, kuhubiri, kuitwa watu wako Bwana ni kwa sababu ya rehema na fadhili zako nyingi. Maana kama ungeangalia historia zetu, ungeangalia machafu yetu, ukaidi wetu na kila jambo baya ambako umetuokota huko, bila shaka hakuna aliyestahili kusimama hapa mbele zako. Tunaona wengi pia huko duniani wakitaabika katika mafundisho potofu, wakitaabika katika uovu, wakitafuta uso wako. Lakini sisi ni nani kwamba tuko hapa? Sio kwamba tuna akili wala sio kwamba ni wajanja, bali tunasema jina lako litukuzwe tu kwa sababu ni rehema zako. Mchana wa leo ninaomba ukatufunike sote, utufanye kuwa baba yetu. Tofauti zetu, historia zetu, madhaifu yetu Bwana, tunaomba ukayafunike, ukatusamehe pale tulipokengeuka, tusamehe pale tulipokuwa watoto wajinga wasioelewa, na hata wakati mwingine tumebaguana, tumesemana, tumefanyiana fitina na kudhani tuna mbingu tofauti. Kumbe wewe Bwana umetuita kuwa wamoja katika upendo wa Roho Mtakatifu.
Hivyo basi, ninaomba kwa niaba ya kutano hili, Bwana, kubali kutufanya tena watoto wako. Kubali kubadilisha nia zetu. Ondoa tabia na huruka ya ubaguzi ndani yetu, roho ya kulipa visasi, roho ya kutokujali baina yetu. Bwana, ninaomba ukatuhurumie. Watoto wetu uliotupatia, tupe namna ya kuwalea vizuri, tupatie furaha tena katika familia zetu. Zipo familia hapa zimegawanyika, wengine hata hawakai tena nyumba moja, wengine hata hawalali kitanda kimoja, wengine hata wiki hii hawasemeshani, wengine hata mapato ya familia yamevurugika kwa sababu ya migogoro ya kifamilia. Bwana, nachoomba kwenye kambi hili liwe kambi litakaloleta historia mpya ya familia zetu. Tuunganishe tena, tupatanishe na utupatie furaha na amani. Tupatie furaha watoto wetu wakifanikiwa, wakikucha wewe. Tupatie furaha wake zetu wakiwa pamoja nawe, na hata wanaume wanapokuwa wakikutii. Tusaidie iwe ni chanzo cha furaha na amani kwa familia zetu. Mchana wa leo wote waliotembea kuja kwako wapokee, sikia maombi yao na dua zao. Mchungaji pia Nyangusu ninamweka mikononi mwako na familia yake, kwa namna ulivyomtumia juma hili kugusa mioyo yetu. Bwana, ninaomba pia naye ukamtakase, ukamwandae kwa ajili ya uzima wa milele. Tunakushukuru Baba, wewe uliye mwema kwa kuwa umetusikia. Na yote haya tunaomba kwa jina la Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina.